Baraza la Kilimo Tanzania ACT kwa kushirikiana na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali ya ADP Mbozi, Britain na Miiko wanakuletea mradi wa Tija Tanzania chini ya ufadhili wa AGRA ulio na lengo la kuongeza uzalishaji wenye tija na uhakika wa masoko kwa wakulima hasa wadogo katika mikoa ya Rukwa na Katavi chini ya kongani ya Suka. Mradi huo umekusudia kuongeza uzalishaji wenye tija kwa kuhamasisha matumizi sahihi ya mbinu bora za kilimo, ikiwa ni pamoja na kuongeza matumizi ya pembejeo bora za kilimo kwa wakulima wadogo. Mradi huo wenye thamani ya dola za Kimarekani 150,000 ulilenga kuanzisha wauzaji pembejeo wapya 150 vijijini na kufikia wakulima wapatao 61,020 ifikapo mwaka 2021. Katika makala hii tunaangazia manufaa walioyapata wafanyabiashara wa pembejeo, ambapo kwanza wanaeleza jinsi walivyoanza kufanya kazi ya uuzaji wa pembejeo na baadaye walivyoshirikiana na kufanya kazi na mradi wa Tija Tanzania.
Kwa majina naitwa Francis Sungula, ni mkazi wa kijiji cha Kankwale, kata ya Senga, manispaa ya Sumbawanga. Ni mkulima kiongozi kijiji cha Kankwale. Ninashughulika na uuzaji wa pembejeo za kilimo kwa kijijini hapa Kankwale. Nimeanza kwa mtaji mdogo ambao nilisapotiwa, na baada ya kusapotiwa nimeanza biashara. Kiukweli biashara imeenda vizuri na mafanikio niliyoyaona ni makubwa, na wakazi wa kijiji wamenipa sapoti kubwa, wameifurahia hii biashara. Mimi nilianza kwa mtaji wa shilingi 200,000, lakini nilisapotiwa kwa mradi wa milioni 1. Nilivyosapotiwa kwa mradi wa milioni 1 tayari nikawa na 1,200,000. Na nimefanya kazi na makampuni mawili. Nimefanya kazi na ETG na kampuni ya Premium. Na kwa sasa nina mtaji wa kama milioni 3 hivi ambao nazungusha kwenye biashara yangu. Bado faida ninazozipata, watoto wanasoma shule kwa shule zenye kiwango kinachotakiwa, na bado familia yangu inaishi maisha mazuri kupitia hii biashara. Na bado nina uwezo wa kucontrol, nina uwezo wa kumzunguko wa kuwauzia wakazi wote wa kijiji cha Kankwale ambao wanaweza wakafika hata wakazi 2000. Mradi wa Tija wao walitusapoti, jambo la kwanza kutuunganisha na yale makampuni, na yale makampuni ndo wakatuletea elimu namna ya kuuza na namna ya kumfundisha mkulima aweze kulima kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo mradi wa Tija ndo waliotusapoti, ndo tukaja tukapata mafunzo kupitia TPRI na watu wa TOSCI.
Kwa majina naitwa Neema Elias Kasanga, natokea kitongoji cha Kabega, kijiji cha Kajeje, kata ya Kanoge, halmashauri ya Nsimbo. Kabla ya mradi mimi nilikuwa mkulima wa kawaida na mjasiriamali. Nilikuwa na kibanda hapa center cha vinywaji, vitu vya kawaida vya nyumbani. Baada ya mradi kuja kijijini, nilichaguliwa kuwa VBA kupitia mkutano wa kijiji. Tukawa tunashiriki semina mbalimbali ikiwemo na kuwafundisha wakulima huko vijijini. Baadaye ikaja fursa ya kuuza pembejeo kupitia mradi. Nikawa miongoni mwa waliochaguliwa kuwa na pembejeo, kuwa muuza pembejeo. Nimeshiriki mafunzo mbalimbali yakiwemo ya kiujasiriamali, namna ya kuendeleza biashara tuliyowezeshwa, lakini pia tumewezeshwa mafunzo mbalimbali ikiwemo vyeti vya TPRI, vyeti vya TOSCI na vya mbolea fertilizer. Nahudumia kata zaidi ya 3, wakulima zaidi ya 1000. Mwaka jana nimehudumia mbolea zaidi ya tani 1. Mbegu nimehudumia tani 4.
Kwa majina naitwa Ferdinand Kazimiri Filipo, ni kijana mkazi wa kijiji cha Itenka A katika kata ya Itenka, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, mkoa wa Katavi.
Kwa kweli ni kijana ambaye nimefanya kazi na watu wa mradi wa ADP na ACT, Baraza la Kilimo Tanzania. Kwa kweli ninajivunia kupata nafasi ya kufanya nao kazi, kwa sababu ni kijana ambaye nilikuwa nimehitimu mafunzo ya ugani, ambaye nilikuwa nimesoma kama bwana shamba, lakini sikufanikiwa kuweza kupata ajira. Kwa hiyo nilianza kufanya umachinga, kuomba umachinga kwenye maduka ya watu, nikawa nadhaminiwa, napewa mzigo, ninauza kwa wakulima. Lakini nashukuru watu wa mradi walivyofika, kwa kweli waliweza kutambua sisi vijana changamoto tulizonazo, wakaweza kutuongezea fedha. Kwa hiyo walitufadhili fedha kidogo ili tuweze kusambaza elimu na huduma kwa wakulima. Kwa kweli mimi niweze kuwashukuru kwanza watu wa mradi kwa hapa waliponifikisha. Niweze kuwashukuru sana, lakini niweze kuishukuru serikali. Kwa kweli nilianza nikiwa chini sana, lakini ninatamani kukua. Ninatamani kukua hata kama Mungu atanijalia niweze kuwa mfanyabiashara mkubwa, niweze kumiliki kampuni, lakini niweze kupunguza zile gharama ambazo wakulima wanazipata katika usafirishaji. Sisi tuko kijijini, lakini wengine wanaenda mjini kununua pembejeo na utokaji wake ni mzuri, lakini kadri msimu unavyozidi kwenda na matokeo yanazidi kuwa mazuri, wanazidi kuongeza kiwango cha matumizi haya ya pembejeo. Lakini pia kuna wengine ambao wamepunguza, walikuwa na uwezo wa kulima hekari 20, lakini baada ya kuwapa ushauri wa kitaalamu wamerudi mpaka kulima hekari 5 ambazo zitawapa manufaa mazuri.
Kutokana na changamoto ya umbali wa upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima, mradi umewezesha wawezeshaji jamii, wakulima na wajasiriamali walioiona fursa kwenye kilimo kuanzisha maduka ya pembejeo. Baada ya ukarabati wa eneo la biashara kukamilika, mradi unamwezesha muhusika pembejeo za mbegu na mbolea zenye thamani ya shilingi 920,000 kama kilinganifu cha mtaji ili kuweza kusogeza huduma ya upatikanaji wa mbegu bora na mbolea kwenye maeneo yao na kupunguza umbali kwa wakulima kufuata pembejeo katika maeneo ya mjini. Mpaka sasa mradi umewawezesha wajasiriamali, wawezeshaji jamii na wakulima viongozi VBA takribani 150, ambapo 75 kutoka kila mkoa ambao ndio lengo la mradi katika kuanzisha maduka ya pembejeo vijijini ili kuhudumia wakulima. Mradi katika kuhakikisha uendelevu wa matokeo chanya hata baada ya kumalizika kwa muda wake, ulihakikisha kujenga mahusiano mazuri kwa kuwaunganisha wauzaji wapya wa pembejeo, makampuni ya pembejeo na wauzaji wakubwa Hub Agro Dealers, mahusiano yatakayorahisisha mtiririko mzuri wa pembejeo kutoka viwandani mpaka kwa mkulima. Exaudi Mbwilo ni muuzaji na msambazaji mkubwa wa pembejeo ama kama anavyojulikana kama Hub Agro Dealer, anayepatikana Mpanda mjini mkoani Katavi. Amekuwa akifanya kazi na mawakala wadogo aliyounganishwa nao kupitia mradi wa Tija Tanzania. Pia anaeleza machache kuhusu mradi huo.
Naitwa Exaudi Jeremia Mbwilo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Matamba tu Enterprise. Pamoja na uwezeshaji huo, lakini pia vile vile tulikuwa tunajaribu kuwapelekea bidhaa za kuuza kwa maana ya kuwapunguzia usafiri, gharama za usafiri. Wamepata bahati, tuseme hiyo ni bahati, kwa sababu kwanza unapewa elimu bure, alafu unapewa na mtaji wa kuanzia, kwamba maarifa uliyoyapata uyaendeleze vizuri. Wengine wanaenda vizuri.
Kwa jina naitwa Elia Masoya, ni mkazi wa kijiji cha Msanzi, kata ya Msanzi, kilichopo katika halmashauri ya Kalambo, mkoa wa Rukwa. Pamoja na mafunzo nilikuwa nayatoa kuhusu uvunaji na uhifadhi salama, lakini pia changamoto ilikuwa ni katika maeneo ya upuchukuaji, ambapo sasa niliplani kuwa na mradi huu wa kupuchua mahindi.
Mbele yako kama mnavyoona kuna mashine ambayo iko hapa ambayo inafanya hiyo kazi ya kupukuchua. Na sasa ile adha iliyokuwepo kwa wakulima kuhusu issue ya upukuchuaji ikawa imeshamalizika. Kumekuwa na changamoto pamoja na kuwa pembejeo zimesogezwa katika maeneo yao, maeneo yetu hapa, lakini changamoto kubwa ni issue ya bei. Pembejeo zinakuja na bei kubwa, mkulima anashindwa kuzimudu. Unaona? Kwa hiyo uzalishaji wa tija haufikiwi kama ulivyokusudiwa kutokana na gharama za uzalishaji kuwa kubwa. Ishu nyingine ni ishu ya masoko, kwamba mkulima amezalisha kwa gharama kubwa, lakini anapokuja sokoni anakutana na bei ambayo haikidhi mahitaji yale, haikidhi zile gharama za uzalishaji. Sisi tunafanya kazi tukiwa mpakani. Tuna changamoto ya mbegu zinazoingia katika njia za panya ambazo zinakuwa ziko bei ya chini. Sasa ukilinganisha na jinsi ambavyo tunafanya kazi na mawakala wakubwa wanaotusambazia pembejeo, bei tunazonunulia kwa mawakala na hizi wanazouzia mtaani, unakuta zilizoko mtaani ziko chini. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi katika mazingira magumu kwa sababu hiyo. Na pengine sasa serikali ingeweza kuona kama yupo uwezekano basi wa mamlaka zile zinahusika na masuala ya mbegu kuzisajili zile mbegu ambazo zinaonekana zinafanya vizuri katika maeneo yetu. TOSCI waweze kuiangalia hiyo, basi wazisajili zitumike kihalali ili kwamba tuendane na ushindani uliopo katika soko la pembejeo.
Mradi umekuwa ukipata utaratibu wa serikali ngazi ya mkoa na kila halmashauri kupitia kwa maafisa ugani walioteuliwa kufuatilia utekelezaji wa shughuli za miradi ili kurahisisha upatikanaji taarifa kwa wakati. Pia mradi unashirikiana kwa ukaribu na taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo TPRI, TOSCI, TFRA, TFDA na TARI Uyole kutoa mafunzo kwa wauzaji pembejeo ili kuboresha elimu ya ugani na kuhalalisha biashara zao, ikiwa ni pamoja na kuweza kutoa huduma bora kwa wakulima huku wakifuata kanuni na sheria zote za uuzaji wa pembejeo. Wajasiriamali hawa wanatoa maoni yao kuhusu kiasi serikali inaweza kufanya ili kurahisisha biashara ya pembejeo hapa nchini.
Ushauri wangu kwa serikali na hawa wawezeshaji hawa, ni vizuri kukawa na yani ni vizuri wawasaidie wakulima kutafuta soko la mazao wanayozalisha, wanafanikiwa. Hawa wawezeshaji hawa kama AGRA, ACT na wengine, ushauri wangu kwa watu hawa waje na mfumo mpya ule ambao huo uliopita tunashukuru wamefanikiwa, lakini waje na mfumo mpya, kuwe na kilimo cha angalau cha mkataba. Mtu anapozalisha jua anapeleka wapi.
Changamoto nilionayo ni kwamba baadhi ya wakulima ile mbegu walioinunua wanaendelea tena kuizalisha kwamba iko vile vile sawa na nyingine, lakini wanavyolima wakapata hasara kule, ndio wanarudi kujifunza kwamba kweli mbegu ya dukani imethibitishwa. Kwa wanaendelea kuelimika, lakini pia kupitia mradi, kwa sababu huo mradi ndio umenifaidisha mimi, unafaidisha hadi wakulima. Nashukuru waliotupa support kwa maana ya shirika la Tija wakishirikiana na AGRA, kwa kweli wametutoa mbali. Mwanzo hatukuwa hivi, saizi tumeelimika hadi wakulima wetu. Hivyo nawashukuru sana. Mimi natamani hivi nilivyo duka langu liendelee kuwa zaidi, niwe na matawi kama wakala mkubwa kijijini, mkoa hadi taifa.
Mradi katika kuhakikisha uendelevu wa matokeo chanya hata baada ya kumalizika kwa muda wake, ulihakikisha kujenga mahusiano mazuri kwa kuwaunganisha wauzaji wapya wa pembejeo, makampuni ya pembejeo na wauzaji wakubwa Hub Agro Dealers, mahusiano yatakayorahisisha mtiririko mzuri wa pembejeo kutoka viwandani mpaka kwa mkulima. Rashid Nyoni ni mmoja kati ya wauzaji na wasambazaji wa pembejeo wakubwa Hub Agro Dealer anayepatikana mkoani Rukwa, ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu kabisa na mradi wa Tija Tanzania.
Kwa majina naitwa Rashidi Mohamed Nyoni. Kwa jina la biashara naitwa Rashidi Agrovet. Kwa biashara yangu ya pembejeo za kilimo nimeanza mwaka 2015 na mpaka sasa hivi nina miaka 6. Mara ya kwanza kipindi naanza biashara yangu nilianza na mtaji wa 1,700,000 na mpaka sasa hivi Almost nina karibu milioni 80 na kitu. Nafanya kazi na mradi wa Tija kupitia AGRA kuanzia mwaka 2017 mpaka sasa hivi. Mafanikio ya hiyo, kwanza kabisa nimeongeza kabisa VBA ambao ni kasi ya wateja kwangu. VBA ni hawa wateja wadogo, ni magrodila wadogo wadogo kutoka vijijini na sehemu tofauti tofauti hapa mjini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza nikasema huu mradi wa Tija kupitia AGRA nao umeniboost kwa namna yake. Mpaka sasa hivi nafanya kazi na hawa watu hawa magrodila zaidi ya 60. Faida ya kwanza hawa jamaa wa VBA wamenisaidia kutanua wigo wangu, kufanya wigo wangu uwe mpana zaidi, kufanya ya biashara yangu kupitia hawa wakulima, wala nini, wafanya biashara wadogo wadogo wa pembejeo. Alafu faida ya pili, vile vile nimetambulika kila sehemu. Sasa hivi ukipita kila kijiji ambacho kuna VBA au mfanyabiashara wa pembejeo, lazima mimi nipo kwenye hilo duka pengine au hicho kibanda. Changamoto zipo kadha wa kadha, isipokuwa changamoto kubwa kabisa kwangu mimi ni tunaita godown, ambapo ni store. Store kuhifadhia hizi bidhaa ambazo nawapa wale magrodila. Kidogo kwangu inakuwa changamoto kwa sababu kwa hapa mjini store nyingi ambazo na kodi ni ndogo ndogo, ambapo kwanza zikizi viwango vya kuitwa store, halafu pili, upande wa pili ni ile kwamba mazingira ya kujaza mzigo, nikiletewa mzigo mkubwa au nikileta mzigo mkubwa, nategemea kwamba wale VBA au magrodila wadogo wadogo ambao wapo vijijini na hapa mjini kwamba wategemea kuja kuchukua mzigo wa kutosha kwangu, kwa hiyo inakuwa hainipi kwa wakati. Serikali kwangu mimi, wito wa kwanza ijaribu kutoa, kwa sababu magrodila au tuseme au VBA kwa nyakati jinsi inavyozidi kwenda wanahitajika wawe wengi. Kwa hiyo sasa serikali jitahidi sana kutafuta namna ya kuwabusti hao wadogo wadogo wafanyabiashara wa pembejeo za kilimo, maana wanahitaji kuwa wengi kwa nyakati ambazo zinakuja. Alafu na kitu kingine, wajitahidi sana kuendelea kutoa mafunzo, maana sasa hivi unaweza kaongeza ndio VBA au magrodila wakawa wengi vijijini na kila kitu na kilimo kiendelea, lakini kwa upande wa pili naomba endelee kutoa mafunzo jinsi ya uuzaji wa pembejeo.
Changamoto ninazokabiliana nazo, moja, ninavyokwenda kulangua bidhaa yangu, yale makampuni wanaodai kwamba lazima niwe na mtaji wa mifuko 10 mpaka 20. Sasa unakuta mimi nipo chini ya kiwango cha hiyo mifuko. Changamoto ya pili ninayoipata hapa kijijini, unaweza kukuta labda mkulima unafika ule msimu wa kilimo anakuwa hana mtaji, hivyo anapokuja hapa dukani atajieleza kwa kina, anaweza kakopa ile bidhaa, na akishakuwa ameikopa, kwa sababu uchumi unakuwa hakujiandaa vizuri, basi ikakufanya kwamba lile deni ukaanza kulidai na hatimaye ukafikia kukwama ule mtaji kufika kiwango cha mtaji. Kwa mkulima anamshauri kwamba mara anapokuwa amevuna yale mazao yake, basi atenge kitengo kiwango cha bajeti kwa ajili ya kilimo cha msimu ujao. Kwa serikali, naomba serikali itusapoti kama mtaji vile, kwa sababu sisi ni agrodila wadogo, watusapoti kupata msaada kwa makampuni makubwa. Ikiwezekana wawe wanatupa mkopo angalau wa kiwango ambacho kinaweza kikavutika hata baada ya miezi miwili kwa marejesho ya ule mkopo.
Mimi niweze kuwashukuru kwanza watu wa mradi kwa hapa waliponifikisha. Niweze kuwashukuru sana, lakini niweze kuishukuru serikali. Kwa kweli nilianza nikiwa chini sana, lakini ninatamani kukua. Ninatamani kukua hata kama Mungu atanijalia niweze kuwa mfanyabiashara mkubwa, niweze kumiliki kampuni, lakini niweze kupunguza zile gharama ambazo wakulima wanazipata katika usafirishaji. Sisi tuko kijijini, lakini wengine wanaenda mjini kununua pembejeo na utokaji wake ni mzuri, lakini kadri msimu unavyozidi kwenda na matokeo yanazidi kuwa mazuri, wanazidi kuongeza kiwango cha matumizi haya ya pembejeo. Lakini pia kuna wengine ambao wamepunguza, walikuwa wana uwezo wa kulima hekari 20, lakini baada ya kuwapa ushauri wa kitaalamu wamerudi mpaka kulima hekari 5 ambazo zitawapa manufaa.
Mazuri.
Mpaka kufikia Machi 2021 mradi unapokamilika kwa kushirikiana na mashirika mengine matatu yasiyo ya kiserikali ya ADP Mbozi, Britain na Miko, ACT imefanikiwa kutekeleza shughuli zilizo chini ya mradi wa Tija Tanzania unaofadhiliwa na AGRA katika halmashauri 4 za wilaya ya Mlele, Tanganyika, Nsimbo pamoja na Mpimbwe mkoani Katavi na katika wilaya za Sumbawanga, Kalambo na Nkasi mkoani Rukwa.